Shughuli za usafirishaji imetatizika saa 3 katika barabara kuu ya Narok kuelekea Nakuru baada ya waandamanaji kufunga barabara kulalamikia mashimo yanayosababisha ajali barabara hiyo.
Wamekuwa shida kutengeneza barabara na kukuliwa pesa zao.
County government wamesema watatupea murram leo, si ndivyo? Yes. Tulikuwa na shida gani? Si tulikuwa na shida ya kutengeneza barabara.
Akizungumza kiongozi wa vijana eneo hilo Kaleku Mukare alilaumu tume ya ujenzi ya barabara KENHA kwa kuzembea kukarabati barabara hiyo.
Lakini pia mgonjwa anaweza kufa kabla afike hospitali sababu ya hii mashimo. Hata ambulance inaweza roll hapa na watu wakufe, si ndio? Wamekuja maandamano juu hao kusikizwa. Kama wangesikizwa, KENHA itengeneza barabara, mngeoa wasikize, mungekuwa hapa.
Kwa upande wake naibu kamishina Narok ya Kati Kennedy Wang'ombe amewarai waandamanaji hao wasitishe maandamano ili wapate suluhisho ya tatizo hilo.
Na heshima kama hiyo, hata nyinyi muwe na heshima yetu.
Asante, asante, asante.
Shauri watu wamekufa kufa hapa mingi.
Kwa upande wake mwakilishi wadi wa Ngareta Mheshimiwa Francis Kuyoni ameomba waandamanaji watulie ili kazi itafanyika kabla ya siku iishe.
Na ninaomba wananchi watulie kwa sababu ujumbe umefika na ninajua kazi itafanyika labda kabla mwisho ya siku hii, na sisi pia bado tutafuatilia ya kwamba hiyo kazi ifanyike.
STEPHEN LEMEIN, kaunti ya Narok.